Peter's Family. I'm your host Becky kama kawaida. If you're new here, kindly consider subscribing, and if you are a returning subscriber, don't forget I love you, we love you, we appreciate you. Na mimi personally nawapenda kwa sababu your support is something else. I love you, I love you, I love you. Sawa sawa. And kama uja subscribe, umefika hapa na huja subscribe, it's the high time you subscribe to our channel. Make sure you show us love, show us the love, eh? You guys, you are something else. Nawapenda, nawapenda sana guys. Oga Obinna, eh? Oga Obinna hatakwi na mtoto wake yeye mwenyewe guys, eh? Sio mimi nimesema. Nitawekea ka clip hapo mbele ya hii video kwa sababu nyinyi watu mtaona kama ninajigezia vitu zangu, so ni lazima niwaletee kitu yenye mtaamini nayo guys. A way back, not a way back, hata month ijaisha, like one week or karibu 2 weeks ago, alikuwa ameinterview The Pluto na The Pluto akapeana example na yeye mwenyewe juu alimuuliza, "Do you guys co-parent?" Na yeye Pluto akasema yeye the last time alionaga mtoto wake it was last year, so it's like a year ago. Na the reason si eti Fel hatakangi kumwonyesha mtoto, Ni pero wake, ni mama ya Fel alikataa. So hatuyuko kwa The Pluto. Sasa hii ndo chai ya leo, hottea. Oga Obinna yeye mwenyewe akikumbuka ya kwamba alilast kuona mtoto wake like 4 months ago, it was something else, kwa sababu baby mama wake alitime saa zile ako kazi. You guys, you will not believe this. Alitime saa zile ameenda kazi, akamletea mtoto, naye mtoto hamtaki, anamkataa. Guys, it's hot. It's hot. Sasa Obinna alikuwa anajiuliza, sasa wanawake ni nini inakuwa mbaya na wao? Guys, niko job, mtu ananiletea mtoto na nyumba yangu iko just not hata si distance kubwa, ni karibu tu na mahali alikuwa anaenda job. So alikuwa anajiuliza, si angengoja hata nimalize kazi aniletee mtoto kwangu to bond, juu ni kama amenisahau or something to do with that, amemsahau, hamrecognize kama babake. You guys, ebu mwatch hii video ndo mpate kujua what is happening and then drop your honest opinion hapo chini. Guys, stay tuned, watch the video until the end so that you get to know what is happening, what is hitting on YouTube, on internet. Sawa sawa guys, I love you. Continue subscribing, continue sharing, continue liking the video, and guys, angalia hiyo video kwanza.
Sasa mami, unanikumbuka kweli? Hmm? Na, na, na. Nani mami? Oye, anikumbuki hata. Ona, ona hii video. Hebu leta imuonyeshe selfie yake. Badilisha selfie hivi. Ona, ona, ona toto, ona toto, ona toto. Nani huyo anataka kutoroka baba yake? Nani? Oye, mchukue. Hajaniona for a minute. Eh, mom. Oye. Ah, atalia, atalia. Tamgonga kwa chuma hapo sasa.
So I'm currently having a lot of mixed reactions because I just met my daughter after a long while. Na niko na maswali mingi sana kwa kichwa changu. First of all, my daughter didn't even recognize me, or she recognized me ish. But mtoto wangu ananikataa. That is very, very heartbreaking. That is one. Yeah, lakini understand mademi inakuwa ngumu. Yeah, so I'm having a lot of, yeah. Then also, why bring the child here? Na nyumba yangu iko tu hapa. Mambo ni mingi. But at least good news is now I've got to see my daughter again. So wale wenye bado hawajapatiwa watoto wao ama hujaona mtoto wako, nazidi kwa.